Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli yangu. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, basi nakuomba subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu pale ambapo natoa madarasa ya tiba ya asili. Namshukuru Mungu siku ya leo si jambo, natumaini na wewe pia huko uliko ujambo. Tumeweza kuonana tena katika video hii na kujifunza madarasa ya tiba asili na mitishamba katika mazingira yetu. Mpendwa mtazamaji, video hii unakaribishwa mtu yoyote, uwe ni mpagani, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu au ni dini yoyote. Karibuni sana katika video hii ambapo utajifunza vitu vingi, namna ya kutumia vitu kwa ajili ya kutatua changamoto zetu katika mazingira yetu tunayoyaishi. Leo naenda kufundisha namna ya kutumia mdalasini. Mdalasini naifahamu sana na mdalasini iko kila mahali. Kwa leo naenda kufundisha namna ya kutumia mdalasini, ambapo mdalasini huu utaweza kukusaidia wewe kuvuta pesa nyumbani kwako, katika kazi, katika biashara, na kama wewe unajishughulisha na biashara za kutembeza, basi video hii itaweza kukusaidia sana kuvuta pesa. Unachotakiwa kufanya, utafute mdalasini wa unga. Mdalasini wa unga ni kama huu hapa, unauona huu? Huu ndio mdalasini wa unga. Unaweza ukaupata popote. Huu hapa. Unaupata katika maduka ya viungo vya chakula. Ndio unapatikana sana huu mdalasini wa unga na viungo vingine vingine. Kwa huu utanunua kwa shilingi nadhani ni 1000 unauzwa huu. Ukishaupata huu mdalasini utakuja nao nyumbani kwako kwa ajili ya kufanya kama naenda kukuelekeza sasa hivi hapo. Unatakiwa uchukue unga mdalasini kidogo uweke katika mkono wako wa kushoto. Unachotakiwa ni muda wa asubuhi saa 1 au saa 12. Unatoka nje ya nyumba yako, unachukua mdalasini wako wa unga, unatia katika mkono, unaangalia ndani kwako, nyumbani kwako, sio nje, usitazame nje, unaangalia ndani. Usimama nje kwenye mlango, unatazama ndani ili kwa ajili ya kuvuta pesa ziingie ndani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatazama ndani, unanuia. Ukishanuia, navuta pesa, navuta utajiri, navuta mafanikio katika biashara yangu, katika kazi. Ukishamaliza unapuliza, huku unaendelea kuingia ndani, unafungua mlango, unaingia ndani, unauacha wazi, usiufunge mlango. Unafungua mlango, unaingia ndani, huku unaendelea kunuia, navuta pesa, navuta utajiri katika biashara yangu, navuta pesa, navuta utajiri katika nyumba yangu, navuta pesa, navuta utajiri katika kazi yangu, mimi fulani bini fulani. Unataja majina yako huku unaendelea kunuia, huku unaendelea kuingia ndani. Unafungua mlango wa nje, unaingia tena wa mlango wa ndani, unafungua, unaingia mpaka chumbani. Unaendelea kufanyaje? Kupuliza. Unapuliza hivi, mimi fulani bini fulani, navuta pesa na utajiri. Unapuliza katika kazi yangu, katika biashara yangu, pesa inifuate, pesa ije nyumbani kwangu kwa wingi. Unaendelea unapuliza, unapuliza mpaka ule unga utakavyofanyaje, utakavyoisha. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako, unakaa unatulia, baadaye unaendelea na kazi zako. Wakati huo sasa ulivyotoka kule nje, umeshafungua milango yako yote, unakaa kama nusu saa, ndipo utaendelea na kazi zako. Usifunge milango tena. Utakuja kufunga labda baadaye sana, kama masaa yamepita mawili au matatu, utafunga milango yako. Pale utakuwa umevuta pesa, umevuta utajiri kwa kiroho. Maana pesa inakuja kwa njia ya kiroho. Pesa haiji tu kama unavyoona watu wanashika pesa nyingi, wanatumia pesa katika biashara zao zinakuwa, watu wana pesa zinawafuata, haziji hivi hivi, zinakuja kwa njia ya kiroho. Kwa hiyo na wewe unazivuta kwa njia ya kiroho. Fanya mara nyingi zaidi ili uweze kupata matokeo. Kila siku asubuhi saa 12, saa 1 fanya zoezi hili. Kila siku ya Mungu fanya zoezi hili.
Fanya ndani ya wiki moja mpaka wiki 2 mpaka utakapopata matokeo. Hapo ndo utapumzika. Na sio kupumzika tu, utapumzika mwezi huu, mwezi unaokuja unaanza hivyo hivyo, kwa sababu kitu chochote cha mafanikio natakiwa kiwe na mwendelezo. Usifanye kwa mara moja ukaacha jumla, hapana. Endelea kuvuta. Pesa haijai, pesa ina matumizi, pesa haijai. Unavuta pesa inakuja, unaitumia, unatakiwa uvute tena na tena na tena. Hizo ndo siri za mafanikio katika kuvuta pesa kwa njia za kiroho. Naitwa Dr. Merry, karibu sana katika chaneli yangu na familia ya Dr. Merry. Subscribe chaneli hii, share video na kulike na kucomment. Popote ulipo unaweza ukanipata kwa kutumia namba alama kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu, utanipata kawaida na utanipata katika WhatsApp. Naitwa Dr. Merry na nashukuru sana kwa kutazama video hii, mpendwa mtazamaji, asante sana.